Mpenzi mtazamaji wa Pro Kigoma Media, langu jina ni Elijah Waipaternity, na leo nimetembelea location kupiga story na wanangu ambao wanashoot video fulani hivi amazing. Ni Rich Quello aka Mnyampara mmoja hivi, nyimbo inaitwa Message, na niko na video vixen ataenda kujitambulisha ni nani. Mambo vipi?
Poa.
Kwa jina unaitwa nani?
Sada.
Wanaokutazama sasa hivi kupitia Pro Kigoma Media wanahitaji kujua nafasi yako leo katika hii ngoma ya Rich Quello inaitwa Message. Unacheza kama nani?
Ka video queen.
Ambao ndio mke wake kwa leo. Changamoto zipi ambazo umezipata leo hapa location?
Ah, bado.
Kuna changamoto yoyote?
Sasa ndo tumeanza.
Kitu gani ukiwa location huwa ukipendi kabisa kitokee?
Kwa kweli usumbufu. Yaani tunaweza yani
Una muda gani katika hii kazi ya video vixen?
Na muda mrefu.
Kama miaka mingapi?
Miaka 2.
Ni changamoto zipi ambazo umekutana nazo kwenye kazi yako ya video vixen mpaka sasa hivi?
Hamna.
Hujawahi kukutana na changamoto aina yoyote ile?
Hapana.
Ukiwa location ni kitu gani ambacho huwa ukipendi?
Ah, mimi napenda kila kitu.
Kumekuwa kuna changamoto sana kwa video vixen ambao ni nyewe watoto wa kike, msanii ama director kukuhitaji kimapenzi, kwako hakushawahi kutokea ama bado?
Ishawahi kutokea.
Mara ngapi?
Kama mara 5 hivi.
Na uliweza kumkubalia na kumpa nafasi ama ulimzingua? Na ulipomzingua, je, ashakutafuta tena kwenye video yake nyingine ama ndio bifu lilipoanzia hapo
Hapana, kuna wengine walinitafuta, kuna wengine hawakunitafuta.
baada ya kuwazingua? Huyu alikuwa ni msanii ama ni director?
Director.
Hajawahi kutokea msanii akakuhitaji kimapenzi baada ya kumaliza kazi yake kushuti? Maana unajua ukiwa unashuti bana, mambo mengi ile mtu anachezea mwili wa mtoto, mwisho wa siku feelings zinampeleka mbali kabisa, anajikuta tu uwe mke wake moja kwa moja. Hajawahi kutokea kitu kama hichi hapo kwako?
Ishatokea.
Na ulichukua action ipi?
Sijai kukubalia.
Mtazamaji wa Pro Kigoma Media, niko na Sada ambaye ni video vixen wa mkoani hapa Kigoma. Ni video vixen ambaye anafanya vizuri sana na ashafanya kazi nyingi sana. Tutaenda kupata update zaidi na zaidi kutoka kwake kwa sababu tupo naye hapa leo. Nimemtafuta sana kwa kipindi kirefu, sikuweza kupata nafasi ya kukutana naye, ila kupitia ngoma ya Rich Quello Mnyampara Message nimeweza kumibukia huko location anaposhutia somewhere Kigoma. Hatupataji ni wapi, ila tutapataja baadaye kabisa video kishatoka. Location ipi ambayo ulienjoy zaidi?
Ah, ipo moja hivi kama bichi. Sasa ni bichi gani ile? Ah, tatizo majina.
Kwenye swala zima la msosi vipi, huwa wanakuwekea usawa vizuri ama ndio ile kuvutana vutana?
Hapana, kwenye msoso uko vizuri. Yaani ninapodai chakula napewa kwa wakati. Kwa kweli chakula napewa kwa wakati. Yaani nikilalamika nje inauma. Yaani bora wanastopisha kwanza alafu wanatafuta kwanza chakula na shiba alafu ndo tunarudi kazini.
Ni video gani ambayo ulishuti ukasema ukweli si nitokujaga kushuti tena video ya namna hii hapa? Usumbufu upi ulipata kwenye hiyo video?
Ipo video moja ya yote sawa. Kikweli da nisumbukaga ile video. Pia na malipo yake ilinisumbua mno, yaani mpaka nilijuta. Ipo kweli.
Director alikuwa nani na msanii ni nani alikuwa anashuti?
Jamani, hata simkumbuki. Ila director, majina yao sasa. Hata siwakumbuki kwa kweli. Maana muda mrefu. Muda mrefu sana.
Ni director gani ukiwa naye location huwa una enjoy zaidi kwa hapa mkoani Kigoma?
Almasi. Nishafanya naye kazi mbili tu lakini nilienjoy kweli katika malipo, msosi. Yaani nilienjoy, yaani hata nikipiga naye kwa muda mrefu, wewe nilifurahi. Sio kwamba kwa sababu yupo hapa, Kikweli nilienjoy, maana alivyonipigia simu siku 6. Alivyonipigia simu kuna kazi, yani nilijiandaa fast na sikumwangusha mambo alioniambia. Nienda vile vile.
Na ni director gani akikupigia simu da unaanza kwanza kujivuta, yani unasema da ile lisumbufu limeanza tena kunipigia simu, unaenda tu ili mradi basi una uhitaji wa pesa na unapenda pia kazi yako ya video vixen, inabidi uende, ila unajua pesa director huwa ni msumbufu katika malipo na mambo mengine. Director yupi hapa mkoani Kigoma?
Ah, kwa kweli madirector mimi kimajina siwafahamu. Waga sifuatilii. Ila mpaka nione, yani mpaka labda nimuone. Yani nikimuona kwa sura nasema huyu huyu msumbufu.
Mpenzi mtazamaji wa Pro Kigoma Media, nilikuwa na video vixen anaitwa Sada, ni video vixen ambaye anafanya vizuri sana mkoani Kigoma na ameshashuti kazi nyingi sana za wasanii wengi mpaka amemvutia Rich Quello ambaye leo ndo mume wake wa leo. Ameshuti naye kazi hii hapa inaitwa Message. Mtaenda kuiona itakapotoka, basi tutawajuza anapatikana wapi. Asante sana kwa muda wako.
Ah, poa.